Tena ndani ya nyumba pa wanasema ni muda mrefu sana umepita na kazi nyingi sana zimepita, hatukuwa vizuri sana kiafya, hivyo mambo yalishindwa kwenda zaidi kama tulivyokuwa tumeyapanga, lakini saizi tuko rasmi bomba, tutaenda kuendelea na tamthilia zetu kama tulivyokuwa tunaendelea na utaratibu maalum. Leo tuko na nyingine kali sana ya Power, anasema A Night With You. Kumbuka napigwa na The Chosen One kutoka ZC Production pale. Hebu twende tukaianze rasmi katika simu ya kwanza. Basi picha yetu inaanzia katika eneo moja, kuna bibi harusi akiwa amechanganyikiwa. Anadai ya kwamba haiwezekani mwanaume amwache siku ya harusi yake. Yaani yeye kwa nini aache siku ya harusi? Haiwezekani. Kwa nini mwanaume hajatokea kwenye siku ambayo itakiwa ni siku ya furaha kwa bibie na imegeuka kuwa siku ya huzuni kwa upande wake? Lakini rafiki yake alimwambia kila kitu kina wakati wake na kila kitu kinapita. Pia shangazi yake ambaye anafahamika kwa jina la Eno naye pia alijaribu kumsisitiza tu kwamba jaribu kusahau juu ya hiki kitu, kwa sababu maisha siku zote yana tabia ya kutoa nafasi kwa mtu, na kama mwanaume ameondoka basi atafute nafasi nyingine. Unamwambia bibie Stefano alizima kuachwa mchezo. Basi moja kwa moja bibie akaamua tuanze maisha ya kula pali, yani kwenda sehemu za burudani, kuenjoy tu na kusahau shida. Basi leo katika eneo la pali hapa alikutana na mkali mmoja hivi, mtaalamu wa kuwachezesha, si unajua? Mwamba akaokota dodo pasipo kuelewa, dodo lenyewe majanga tu. Yaani bibi akiwa ndui amesha leo akamchukua mwamba moja kwa moja anampeleka katika nyumba yake ili waendelee kwenda kuenjoy burudani moja bam bam. Na wanaume akaona sio mbaya kwa sababu ni kama zali. Lakini mwamba baada ya kuingia katika nyumba hii alikuta kuna picha ambayo imeshachomwa chomwa sana. Anamwambia nini ambacho kimetokea? Bibi anamwambia hiyo ni juu ya story ya mpenzi ambaye alinichitigi na akaniacha mimi siku ya harusi. Hivyo nimemweka hapo na wanamfanyia kila siku kitu hicho ambacho nakiona hapo. Anasema na hii ni special tu kwa wale wanaume ambao waga wananchiti, lakini sio mbaya, usijisikie vibaya kwa sababu hii sio juu ya shughuli ambayo nimekuletea wewe hapa. Wewe upo katika nafasi kama hii, kwa hiyo tunachohitaji ni kuenjoy tu, usio na wasiwasi baby. Hebu kaa hapo tuendelee kuenjoy burudani. Basi unaambia baada ya kumaliza shughuli siku ambayo inafuata alfajiri na mapema, bibi alikuwa anahitaji kupata kahawa na kumwambia mwamba sasa anahitaji aondoke, asijisaulishe, yani akusanye magwanda yake na aweze kupita kushoto haraka na upesi. Mwamba anajaribu kubishabisha kwamba angepewa muda lakini hakuweza kusaidia. Moja kwa moja chuma ilikuwa inatupeleka katika eneo moja hivi. Moja kwa moja tamthilia inatutoa katika eneo hilo la mabishano, inatupeleka katika uwanja wa airport. Kuna mkali mmoja ameingia katika mji wa pa. Huyu mwamba anafahamika kwa jina la Onyeka. Amekutana na dereva ambaye amechangamka zaidi. Anasema Nigeria ni sehemu nzuri sana na kuna vitu vingi sana, na tangia umeondoka muda mrefu na hisi utakuwa hujapata bahati ya kuweza kuenjoy miongoni mwa vitu vingi sana ambavyo vipo hapa katika nchi yetu. Basi tukiachana na kule, tunakuja upande wa pili kwa bibi Stefan akiwa na rafiki yake huku wakiwa wanapiga stori mbili tatu juu ya maisha, na bibi tayari anaonekana ni mtu ambaye ameamua kumove on tu, na saizi anasema ni kama kuna thamani ya kuendelea kuwa na mahusiano kwa sababu tayari kwa mara ya kwanza ameshaumizwa sana, hivyo anahitaji kufocus na maisha yake. Lakini rafiki yake anamwambia huwezi ukajua muda wala wakati nini kinaweza kaja kwa upande wako. Moja kwa moja mzigo unatulusha upande wa pili kwa mkali Onyeka. Leo yuko live hapa. Anaongea na mpenzi wake. Mpenzi wake anafahamika kwa jina la Melissa. Anamwambia tangia umefika huko umekuwa ni mtu ambaye uchukue nafasi yako kwa kunitafuta. Anasema hamna, nimetangulia kuweka mambo sawa na naamini na wewe utakuja kwa wakati sahihi. Hivyo furaha yangu ni wewe tu, hakuna kitu kingine zaidi ya hicho. Basi moja kwa zote sini na tutupa upande wa pili, tunakutana na bibie Stefani huko ni katika kachumba chake, na akiwa anaendelea na mchezo wake ule wa kuchoma ile picha yule mwanaume ambaye alishamtesaga kwa mara ya kwanza. Yaani kwamba kila siku lazima akishe anachoma tu, kuna namna anajisikia sawa endapo atafanya kitu kama hicho. Na hiyo nakupa ni siri tu, kama una maumivu ya kitu unaweza ukatumia hiyo njia ikafanya tu sawa. Leo akiwa anatupa takataka hapa, huyu jirani yake alikuwa anamwambia na kujaribu kumfokea sana kwamba umekuwa ni mtu ambaye hutoi ushirikiano kwa watu wa manispaa, kazi yako ni kujaza tu uchafu. Anasema lakini kwa nini umekuwa ni mtu ambaye mbishi sana juu ya kile ambacho nakwambia jirani yangu? Basi mambo yalikuwa ni mabishano tu baina ya watu wawili hawa ambao wote ni majirani wa nyumba moja tu, kidogo tu, yani kuna kagap kanafasi kadogo sana ambako kanawatenganisha. Sasa tukitoka hapo tunakuja rasmi katika sehemu nyingine tena katika nyumba huko.
Wasema leo bibie tena alikuwa anajiandaa kwa ajili ya kwenda kuvibe kula party. Saizi bibie amekuwa ni mtu wa club, ni mtu wa kupati. Anamwambia shosti yake niko njiani ndo namalizia, hivyo nisubiri na kuja kwenye hiyo party. Sasa unaambia ilikuwa ni usiku ambao haukuwa mzuri sana kwa bibie kwa sababu alikuwa ni siku ambayo ni ya kizaazaa. Sasa akiwa na chuma yake ana drive huku anapokea simu, mara kamgonga mwamba mmoja hivi. Na baada ya kumgonga mtu huyo alikuwa na simu mkononi mwake. Ambacho alikifanya bibie aliamua afanye wema tu. Yaani ni wema tu, aliweza kumchukua na kumpeleka katika hospitali moja kwenda kuomba msaada namna gani anaweza akasaidiwa, lakini watu hao walimwambia hawawezi kumtibia pasipo kupata ruhusa kutoka katika kituo cha polisi. Nafikiri unaelewa kitaalamu zaidi. Endapo angekuwa na ile fomu maalum ya kutoka polisi ile inaitwa sijui PF3 kama sikosei, humo humo, nice humo humo. Kwa hiyo angeweza kupewa msaada, lakini kama yeye ana hiyo fomu arudi tu na mtu huyo, hawezi wakamtibia mtu pasipo kupata hiyo fomu ya matibabu, kwani watakuwa wanakiuka sheria za kazi yao. Basi moja kwa moja ile ilimuumiza bibia, akaona hana namna, ngoja atafute namna nyingine ambayo itaweza kumsaidia tofauti na ile. Basi ya kuwa na namna nyingine aliweza kuondoka na mkali moja kwa moja kurejea katika nyumba yake. Alo, mambo hayo sio? Sasa bebe Stefano baada ya kumgonga mtu na kukosa msaada kila sehemu, aliweza kuchukua nafasi moja ya kuamua kumchukua mtu na kuja kuishi naye katika nyumba yake, yani mkali ambaye anafahamika kwa jina la Onyeka. Mwamba alikuwa ni mtu ambaye tayari ameshaweza kupoteza kumbukumbu na ameshaweza kupoteza fahamu, hivyo alikuwa ni mtu ambaye hajitambui kutokana na kile ambacho kilikuwa kimetokea. Lakini naye yule jirani yake pale ambapo alikuwa anaishi naye, yani jirani yake na Stefan, alimwambia saizi amekuwa ni mtu wa tofauti sana, kwani amekuwa mbadilika zaidi. Kadri siku zinavyozidi kwenda, afya mtaalamu Tala bin Tibu ilianza kurejea katika hali yake ya usawa zaidi, yani kwamba alianza kujikuta ameanza kurejea katika hali ya kuwa fiti zaidi. Lakini bibie unaambiwa siku zote asina chanya waga hazikae sehemu moja. Basi Tala bin Tibu bibie alianza kuhisi kuna vitu havijakaa sawa katika fikra ya akili yake, yani najua kikubwa unaelewa zaidi nini. Basi kadri siku zinavyozidi kwenda na maisha yalizidi kusonga, bibie aliendelea kumtibia mtaalamu, lakini mtaalamu alikuwa akijaribu tu kumsisitiza bibie juu ya ile simu ambayo alikuwa nayo, huenda angeweza kupata nafasi ya kuona vile vitu, ingemsaidia kumpatia kumbukumbu ya kumfanya ajue yeye ni nani. Unaambia kuna wakati ulifika bibie alianza kupata wasiwasi na kujua mtu huyu anaweza akaja kumfanyia kitu ambacho sio cha usahihi zaidi. Hivyo katika chumba chake alikuwa anaweka vitu vingi sana vya kujizuia ili mtu huyu asije akaingia kiurahisi zaidi. Lakini unaambia ilikuwa ni alfajiri moja ya asubuhi, bibi alienda katika eneo la jiko na kumkuta mkali Tala bin Tibu akiwa anaendelea kuosha vyombo na kuweka mambo akiwa sawa zaidi. Anamwambia mimi maisha yangu yote ni mtu ambaye napenda kufanya pia kazi za jikoni. Lakini bibi alimwambia kwa afya ulionayo na hali ulionayo sio vizuri ukiendelea na mambo yapo. Aso ambaye alikuwa ni asubuhi nyingine tena, mkali akiwa ametoka kwenye eneo la bathroom akiwa safi kabisa, yani mbavu six pack ziko njenje baba. Anamwambia bibi alianza kupagawa na mwili wa mkali Onyeka, yani Stefan, mpaka alianza kupoteza direction. Sasa mambo yaendelea kwa bomba na bibi aliweza kumnunulia gongo maalum ambalo litamsaidia kutokana na kile ambacho kinaendelea kwa afya yake. Sasa unaambia muda ulizidi kwenda na wawili hao waliendelea kuwa karibu sana. Kumbuka mkali Onyeka ameshapoteza kumbukumbu na yeye ana mpenzi wake, ila kwa kuwa amepoteza kumbukumbu ni kwamba hajui yeye ni nani na kwa nini yametokea yote haya. Ni baada tu ya kupata ile ajali. Siku zilizidi kwenda na mambo yalizidi kwenda, wawili hawa walianza kujenga kwa ukaribu fulani mpaka ilifika stage wakiwa katika eneo la jiko wanakuwa wanaendelea kushirikiana na hiyo kama unavyozidi kuona baba. Sasa unaambiwa leo mkali ambaye anafahamika kwa jina la Onyeka aliweza kumshika namna fulani Stefan. Ilimchanganya sana mama chana hiyo sehemu. Wakiwa katika eneo la kula sasa, Tala bin Tibu akiwa anapiga stori mbili tatu juu ya maisha, stori mbalimbali. Leo bibie aliweza kumwambia mshikaji hataki kula sana kutokana na ile hali aliyonayo, anahitajika kufanya pia mazoezi, kwa hiyo misosi sio muhimu sana. Hasa kitu ambacho kitakushangaza zaidi ni kwamba bibie aliamua tu kuchukua nafasi ya kumwambia mwamba aje aingie katika chumba ambacho anapumzika yeye. Yaani mwamba awe anapumzika hapa na yeye bibie ataendelea kupumzika kule ambako alikuwa anapumzika mwamba, kwa sababu alianza kumwonea huruma na kuna kitu ambacho kilikuwa kinazidi kujengeka kadri ya siku zinavyozidi kwenda zaidi. Leo mwamba akiwa ametoka katika mazoezi aliweza kupishana na jirani wa pale ambapo anaishi bibie Stefan. Huyo jirani alimwangalia sana mtu huyo na alishangaa sana na akasema huyu Sijajua ni nini ambacho kimemleta, na maana mtambui vizuri huyu mwanamke. Kitakachokuja kumkuta sitakuwa na cha kumzungumzia. Hasa wambia ndani Stefano ilikuwa ni kamzozo zaidi, anamwambia nani amekuambia uweze kutoka nje pasipo kunihusisha mimi swala hilo? Unajua ni hatari kiasi gani? Mkali akiwa hana hili wala lile na tayari kumbukumbu ameshapoteza. Tunakuja upande wa pili kwa bibie ambaye ni mpenzi sasa huyu mwamba ambaye anafahamika kwa jina la Onyeka, yani Melissa huku. Yeye amekuja katika nchi nzuri sana Nigeria, anahangaika kumtafuta mwamba na hajui atampatia wapi, kwa sababu ni muda mrefu zaidi ambao amekuwa akimtafuta mwamba na hajui mwamba yupo katika sehemu gani. Sasa anajaribu kupiga simu lakini ndio hivyo, simu tena hazipokelewi kwa sababu mkali haelewi ni nini ambacho kimetokea katika maisha yake. Lakini bibi aliendelea kupatiwa moyo na ule dereva ambaye alimletaga mkali kwa kumwambia ipo siku tu utafanikiwa kumpata mtu huyu, kwa sababu hata kama simu yake inaita ipo, kuna wakati utakuja kuelewa nini ambacho kinaendelea. Sasa tukija upande wa pili, mambo yameshaanza kuwa shamsham, yani mubashara baina ya wawili hawa. Wameshakuwa na ukaribu sana ambao umepitiliza kiasi, lakini upande wa pili huku bibi anazidi kubandika mabango tu akiendelea kumtafuta mkali pasipokuwa na matumaini. Lakini pia upande wa pili ndo penzi linazidi kunoga sasa. Taratibu wawili hao walijikuta wameshazama direct katika upendo mmoja mkubwa sana. Bwana, kumbuka hii hapa inafahamika kwa jina la A Night With You. Ni katika sehemu ya kwanza tu, afu inapigwa kizazi na Faru DJ kutoka DC Production, jumba la burudani kama kawa kama kawaizo. Usikose katika final episode ambayo itakuwa ni katika sehemu ya pili. Kwa hiyo hii ilikuwa ni sehemu ya kwanza tu, tutakuletea sehemu ya pili ambayo itakuwa ndo final kabisa ya mzigo bomba sana hapa. Cha msingi endelea kusonga nasi ili uweze kuenjoy burudani bomba sana. Je, hatima ya bibie juu ya mkali ambaye anafahamika kwa jina la Onyeka, yani bibie Melissa, na hatima ya Stefan itakuwaje endapo mkali atafanikiwa kuweza kurudisha kumbukumbu? Tukutane katika sehemu safi inayofuata ili tuendelee kuenjoy burudani bomba sana hizo. Wow, yes sir.